الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in, muovu akikuleteni habari, na si kwamba awe muovu tu, mtu yote akikuleteni habari, lakini hapa imetumika neno fasik kwa mtu ambaye muovu. Fatabayanu, basi fanyeni, ay fatathabbatu, maanake fanyeni uchunguzi, fanyeni verify the information, Inquire about the information. Sio mtu kakwambia tu fulani nimemwona kasimama na fulani hapo anafanya kitendo fulani, basi moja kwa moja unaanza kujudge, unaanza kutoa hukumu kwamba fulani sasa kashazini, au fulani sasa kashaiba, fulani sasa kashafanya jambo ovu. Tunasema Allah anasema fatabayanu ay fatathabbatu, tufanyeni upembuzi, verify the information, inquire, investigate, fanyeni uchunguzi. Why? Kwa sababu gani? An tusibu qauman bijahala, ili msije mka wahukumu watu kwa ujinga, au mkazichukua zile habari alafu zikapelekea mkaja mkafanya reaction au mkaja mkafanya matukio kwa ujinga, kwa sababu ndo mshapata habari ambayo sio ya kweli. Kwa hivyo mtawahukumu watu kwa ujinga, eh? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, na baadaye mtakuja kufanya, mtakuja kujuta kwa mambo ambayo mmefanya au matukio yenu kwa mujibu wa kitu kimoja tu, sababu hamkufanya uchunguzi wa kina. Naam, nati ila sababi nuzul. Aya hizi zimeteremka vipi? Yani the context. Ha? Nazalat al-aya fi al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Arsalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Bani al-Mustalaq. Mtume sallam alimpeleka huyu sahabi anaitwa al-Walid ibn Uqba kwa watu wanaitwa Banu al-Mustalaq, ili afanye nini? Apate kukusanya zaka. Na alipokuwa huyu Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt alipofika, Al-Walid ibn Uqba alipofika katikati ya njia, akaingiwa na hofu, akaona hawa jamaa labda wanaweza wakaniua hapa. Farajaa fakhafa warajaa min duni an yasila ilayhi. Kwa hivyo akaingiwa na hofu kabla hajafikia wale. Mtume sema aliwaambia nenda Banu Mustalaq, nenda ukachukue zaka. Na zaka collection at that time ndio Kiuislamu inatakiwa kwa watu ifika time wakumbushwe. Lakini sasa hakufika. Aliporudi yeye akaleta habari za uongo. Waqal, na akasema ya Rasulullah, manauni zaka wa aradu qatli. Sema jamaa wamekataa kutoa zaka na wametaka, they wanted to kill me. Wataka kutizama habari hii ya uongo. Huyu mtu hakufika, hakuuliza wale watu. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunakasirika taban, kwa nini nimemtuma mjumbe hawa, nimemtuma mtu akachukua zaka, halafu hawa watu wamefanya nini? Wanataka kumuua, kwa sababu yeye akasema uongo, akasema they want to kill me. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahadatha nafsahu bighazwihim. Mtume sallam akaazimia kwamba madhala amekataa kutoa zaka, tufanye nini? Kabisa tukawapiga vita. Na hii ndio ilikuwa ndio njia ya kipindi kile. Sayyidina Abubakar did the same thing. Nakumbuka kwamba watu walikataa kutoa zaka, Sayyidina Abubakar akapeleka jeshi likawafanya nini? Likawapiga ili watoe zaka. Kwa hivyo zaka is not a simple thing, it's not a joke, it's something which is very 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 serious. Kwa hivyo lakini habari zilikuwa sio za kweli. Mtume sasa akasema madhali wamefanya nimekataa, basi tutawatia adabu. فنزلت الآية يأيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أي تثبتوا وتحققوا. Mtume sallam zilipokuja hizi aya anaambiwa kwamba fanya uchunguzi, fanya uhakikisha kwamba hii habari ya kweli. Wala tataajalu hatta la tusibu qauman bijahala, msifanye mambo pupa, msiwe na pupa tu, msikurupuke kwa Kiswahili, msifanye pupa. Don't just rush to judge people, to judge or make a decision on something if you have not verified the information. Kama hujafanya enough inquiry, usitoe maamuzi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, na haya mambo yapo katika mambo mingi sana. Watu wanagombana katika masuala yetu ya ndoa haya, anapelekwa mtu kesi hajaamua.
Haja even, he didn't even speak to the both parties, watu mume na mke, yeye anakwenda tu kwa mujibu wa habari iliyoniletea, kwa inabidi muache huyo huyo, kashaachika. Shekhe, have you actually listened to both sides of the case? Eh? Usitoe tu maamuzi. Na makadhi wetu pia wanakwenda kombo hapa, mashehe wetu saa nyingine Mwenyezi Mungu awasame, na sisi wenyewe na habari hizi kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufundisha, Mwenyezi Mungu anatufundisha ustaarabu hapa. Kwa hivyo nini maafa yake? Mwenyezi Mungu anasema fata'tadu, ile fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, manake fata'tadu wa tu'dhu, mtakuja kufanyia watu uadui bure, mtakuja kuwaudhia watu, kuwaudhi, alafu baada nini, wataktulu, mnaweza hata mkaua watu. Mtume sallam alikuwa tayari kupeleka jeshi hapa ili wafanye ni watu wakatiwe adabu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye mtakuja kujuta bure kwa sababu ya kutofanya uchunguzi na kutoji. Kwa hivyo na hii aya inaanza ya ayyuhalladhina, enyi mlioamini. Ufupi waumini wa kweli hawatakiwi wasifike na hii sifa ya pupa au sifa ya kukurupuka. Hapa tunafundishwa hii adabu almujtama, adabu tathabuti watahari fi alakhbar, adabu ya kuchunguza na kufanya uchunguzi wa kina. Atahari manake to inquire, to investigate, kufanya uchunguzi wa kina, kuthibitisha na kufanya uchunguzi wa kina katika habari zozote ambazo mtu atakuletea, awe mke wako, awe mwanao, awe mzee wako, awe rafiki yako, awe ndugu yako, yoyote. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu anatufundisha hapa. Na hapa shaka anasema min tabi'ati al-kalam, yani maneno hasa katika tabia yake yako hivi, idha nukila min shakhsin li shakhsin, yanapoanza kunukuliwa, yanapoanza kutoka kwa mtu mmoja ikapelekwa kwa mtu mwingine, nini kinatokea? Fa inna hadha yaziduhu wa hadha yumallihuhu. Sasa tunafahamu huyu anazidisha kidogo na huyu anatia chumvi. Milh maana yake chumvi, mallaha yumallih maana yake kutia chumvi, kwa maana kuzidisha. Hatta yasila ila haddin kabirin min almubalagha, mpaka yanafikia tena yasha exaggeration. Mubalagha maana yake kwa exaggerated, sivyo hasa. Kumbe mtu hajasema maneno hayo kabisa. Al-asl fi al-kalam, yale maneno yake yalikuwa yako moderate, lakini kwa umenipa mimi, mimi nikampa mwenzangu, rafiki yangu akampa rafiki yangu, numallihu al-kalam ay nubalighu, mpaka tena nakuja kuwa yanakuwa ya kutisha. والقرآن يصور لنا هذا المشهد كما جاء في حادثة الإفك. Na kuna hadithatul ifk, kuna kisa kama unavyokumbuka katika suratu Nur, suratu Nur Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hadithul ifk, yani watu walimzushia our beloved mother, mama yetu Sayyida Aisha radhiallahu anha wa ardaha, kwamba walimzushia kwamba kafanya nini? Kafanya zina. Nakumbuka katika kisa katika hadithul ifk, ndio maana inaitwa hadithul ifki, maana yake hadithi ya uzushi. Al-ifk maana yake uongo na uzushi. Kwa Mtume katupa atasawur, katupa ile picha kamili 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 ya kuona madhara afatul ifk na yani maafa ya kufanya watu kuzua, kupata habari wakazizusha. Maana habari zilikuja tu Madina pale, basi Aisha kazini, Aisha, kwa hivyo watu wakazichukua zile wakampelekea mpaka Mtume wakazieneza. Wa hadha yani zawjatu nabi, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mama yetu takriban. Kwa hivyo ilikuwa ni kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuivunjia heshima nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nini? Tabia mbovu na tabia chafu ya kupata habari mtu akaeneza tu pasina atathabutu watahari, pasina watu kuthibitisha na kufanya upelelezi. Kwa hivyo tunakuja hapa kidogo. Hina akhadha an-nasu yakhuduna fi irdhi as-sayyida Aisha radhiallahu anha, watu wakaanza sasa kutia shaka na kumtia dosari katika kizazi au nasabu ya kizazi kwamba wamemsingizia nini? Kwamba uzinifu. Wayatanaqaluna al-kalam, wakawa wanaanza kupass information, wanapeleka huyu anamwambia huyu, anamwambia masahaba. Na Mwenyezi Mungu anasema, Allah yaqul ittalaqawnahu bialsinatikum, Allah says ittalaqawnahu bialsinatikum, mmeichukua habari kwa ndimi zenu, mmepokea kwa huyu ukamwambia huyu, huyu akamwambia huyu. Yani lisanun yatalaqa an lisanin biduni ma at-tahari wa bidun tamhis, hakuna upembuzi, hakuna verification, there was nothing. You just got the information, you started spreading the rumors kutoka kwa mtu huyu na kwa mtu, na mpaka mkaletea aibu kubwa katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alikasirika taban mpaka wahi ulipokuja sasa, ukaja ukamsafisha our beloved mother Umm al-Mu'mina Aisha, ukaja ukamwambia innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabunahu, ile aya zinakuja mpaka mwisho kwamba ilikuwa ni uongo, wale wote wale wamekuja wamemzulia tu huyu mama yetu. Unaona kwamba hii ndio athari yake, hii ndio athari yake. Lakini na chengine ni kwamba tujue kwamba Mwenyezi Mungu atuambie tusije tuka nini tuka tunapeleka hizi habari. Kwa sababu gani? Tutakuja kuulizwa, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ulimi wako, vidole vyako walivyopeleka zile habari za watu, kuwasingizia watu, na katika ijtanibu sab'a almubiqat, yale mambo saba tunakumbuka aliyotajwa katika hadithi, na nyingine wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, kumzushia. No, you are not even sure, just saw somebody standing with somebody, you just saying so and so is doing so and so. Haya ni mambo alqadhf, kuipeleka haya kuvumisha ni mambo ambayo hayasamehewi, Mungu hayasamehe, kama mfano wa uchawi, as-sihr, shirku billah. Haya mambo Mungu hayasamehe kwa sababu ushamdhulumu mtu. Kwa hivyo tutahadhar sana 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 sana. La taj'al qalbaka wa sam'aka wa basaraka maidanan lishai'ati wal akhbar wal qila wal qal. Tusijali masikio yetu, macho yetu ikawa kama ndio uwanja wa kueneza haya mambo. Kila wakala tunasema kila wakala kasema huyu na akasema la. Aha. La takun nuqla, Sheikh anasema usiwe wewe ndio kama tena ndio umekuwa wewe tena umekuwa BBC correspondent, yani kinachovuma wewe upo ushikipeleka tu. Fa inna kulla man naqala kalaman lam yatathabbat minhu faqad qafa ma laysa lahu bihi ilmun, yoyote ambaye ataipeleka habari na pasina kuifanyia uchambuzi na uthibitisho, basi huyu anaingia katika wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kwamba huyu faqad kafa, ameingia amelifanya jambo katika mambo ambayo hana elimu nayo, na Mwenyezi Mungu ataenda kumuuliza siku hiyo. Kwa hapa aya imekuja kutufundisha adabu. Adabu ni ya msingi sana, hii ni adabu ambayo lazima sote kama Waislamu lazima tujipambe nayo. Na huyu anayefanya min sifati almutathabbit, anayefanya huo uchunguzi, umepewa habari wewe kama utakuwa una sifa gani, wewe utakuwa ufanya nini? Almutathabbitu la yusaddiqu kulla ma yuqalu lahu. Kwanza usiamini 100%, don't believe 100% everything which is said to you, don't. That's why unatakiwa ufanye nini? Uwe neutral. Ukitaka kuamini tu kila kitu utakuja kuharibu. Chengine, la yusari'u fi ittihami an-nasi bimujarrad an yasma'a al-khabar, usianze kutuhumu watu tu kwa kuwa ndio umesikia tu ile habari imeletwa ukaanza kutoa tuhuma. La, hadha haram. Kwa hivyo lazima wewe utakuwa ufanye nini? Utakuwa moderate, simame kati na kati.
I think was I spoke to you about the Pakistan, I think so, yeah.
La yudhi'u, la yudhi'u wala yunshiru, la yudhi'u wala yunshiru wala, yani asianze idhaa, adhaa yudhi'u, manake ni kufanya nini?
You were to my cousin.
Ndio tunaita idhaa, manake kuanza kueneza. You should not start spreading the information without getting into conclusion, au asitoe hukumu, asieneze mpaka afike kwenye conclusion. Sasa afike bwana hitimisho, hii habari ya kweli. Na hizi simu zetu takriban na kuna watu washauriwa hali kwa hai, kuna watu washasingiziwa maradhi hali wakapata pressure mwisho kumbe hata wazima, kuna watu washasingiziwa so washaachana, kumbe watu bado tu pengine na matatizo yao. Kuna watu wanawake washasingiziwa mingi, mtu kaona kitu kimoja tu kidogo, basi anaanza kumtangazia mwenzake maovu yote huko nje. Hawa bwana hawasemi siku hizi, hata anaingia mpaka ndani, halali pamoja. Shekhe wewe anakuhusu nini? Unajua hapo umekwenda nyumbani kwao ukaona eh? Kwa hivyo hizi tabia hawanazo wanawake tu, wanazo tunazo na wanaume. Lazima sisi kama viongozi lazima tuwekeni sana. Ndio Qur'an imekuja kuambia masahaba bana na huyo alikuwa ni sahaba mbele ya Mtume, na Mtume sallam kaletewa hizi kwamba yeye kwanza anaonya, usije tu ukapata habari tu ukaanza kutoa hukumu, la, kwanza thibitisha. Kwa hivyo mtu hatakiwi afanye nini? Kwa sababu yani anasema almutathabbit yakhafu ala qalbihi kathiran hatta la yanqula ilayhi ma yushawishu wa yukaddiru alayhi qalbahu. Kwa hivyo anatakiwa awe na hofu, ajichunge, kwa sababu atakuja kuulizwa, sijakaleta habari naye akadaka hukumu Alafu baadaye kaja kaleta maafa. Eh? Almuthabbitu la yufshi sirran liannahu ya'rifu hurmata almajalisi wa amanatu alkalam. Na huyu mwenye kuchunguza anatakiwa asifanye asizitambaze siri za watu. Kwa mfano, katika kufanya uchunguzi wake umekuwa kitu na watu wana siri zao wanakupa, usije ukazitangaza siri ya rafiki yangu bwana. Kuna mmoja anasema bwana, naumia sana bwana, sahibu wangu kanitoka. Kwa sababu gani? Yani kwamba hawako tena yani marafiki. Kwani nasa kwa sababu yule ana siri zangu nyingi, kwa hivyo yule anaweza kanivua nguo, Kiswahili, yani kwamba anaweza nimempa mingi. Waarabu anasema ihdhar aduwaka marra, muogope adui yako mara moja. Wahdhar sadiqaka alfa marra, lakini kuwa makini zaidi na rafiki yako mara 1000, alfa marra. Why? Sababu rafiki yako unakuwa unamwamini, unampa siri zako, unampa mambo yako ya ndani. Sasa unapogombana na rafiki yako au mnapotokea kidogo hitilafu, rafiki yako anakujua wewe, ana mengi anajua kutoka kwako. Kwa hivyo tusiwe na hii tabia ya kufichuliana siri. Eh? Kuna amanatul kalam, kuna kitu kinaitwa amanatul kalam, eh? Ni amana ya maneno ya watu unapopewa siri za watu, mtu lazima tuchunge, eh? Tuchunge mambo kama haya. Kwa hivyo hii ilikuwa ni overriding theme ya hapa, eh? Lakini inshallah aya ijayo tutakuja kuzungumza aya namba 7 ambayo inazungumzia wa'lamu anna fikum rasulallah. Inshallah tutakuja kuzungumzia kesho. Leo tutazungumzia hii kwa ufupi. Tukomee hapa kwa leo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Time za sala nafikiri hapa kwetu zimefika. Sheikh Muhammad, unaweza ukaendelea inshallah.
Shukran Sheikh Sabri, la inatosha time ya kusali. Sheikh Sultani,